Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! Kassim Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye pia ni mgeni rasmi wetu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Pauline Gekul, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Comrade Amos Makalla, Mkuu wa Wilaya ya Ilala Mheshimiwa Ludigija, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Sani Abbas, Balozi Christopher Liundi, Mwenyekiti wa Jukwaa la Watoa Mada siku ya leo, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Posi, ndugu watoa mada, natambua uwepo wa rasi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi wa wizara na wakuu wa taasisi mliopo hapa, machifu na wazee wa kimila mliopo hapa, maafisa utamaduni na maafisa michezo mliopo. Pia natambua uwepo wa Mzee Shibuda, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, ndugu walimu mliopo hapa, wakuu wa vyuo na shule za msingi mliopo hapa, wanafunzi wa vyuo na shule za sekondari pia natambua uwepo wenu, wanahabari na wasanii mliopo, wadau mbalimbali wa masuala ya urithi wa ukombozi mliopo hapa, bila kusahau vikosi vyetu vya ngoma ambavyo vimetuburudisha. Mabibi na mabwana, ndugu wanahabari, Bwana Yesu asifiwe. Salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya tukaweza kukutana hapa kwenye tukio muhimu la kumbukizi la mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutupa heshima ya kuwa mgeni rasmi wetu wiki hii. Kusema ukweli, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tuna bahati sana na wewe. Jana ulitupa heshima ya kufungua mkutano wa mwaka wa Jukwaa la Wahariri kule Morogoro. Kwa kweli ulitupa heshima kubwa kwenye tasnia ya habari. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi wetu. Pamoja na majukumu ulionayo ya kitaifa, leo pia umetenga muda ili uweze kutufungulia mchango kwenye kongamano la mchango wa nchi yetu ya Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema Katibu Mkuu, pia tuna kikao kazi cha maafisa michezo na maafisa utamaduni kutoka kote nchini kwenye halmashauri zote, kwa na wao watapata heshima ya kupata nasaha zako na maelekezo ambayo utatupatia. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo pia ni siku ya utamaduni duniani. Kwa hiyo yote hayo matatu tunapata heshima ya wewe kuyabariki na kutupa maelekezo mbalimbali ili tuweze kuendelea kuyasimamia vizuri kwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais pamoja na wewe mmekuwa mkitupatia kuhakikisha katika swala la historia vyuoni na mashuleni kote nchini, lakini tunajitahidi sana kuonyesha nafasi ya Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika. Tulitoa mchango mkubwa wa uongozi kwenye bara la Afrika kwenye upande wa kisiasa, yani political leadership katika kukomboa bara la Afrika. Na sasa kwa jitihada nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na vision aliyoitoa, tunaona Tanzania pia ikichukua economic leadership katika bara letu. Yote haya tunayafungamanisha ili nchi yetu iendelee kuwa na leadership katika nyanja hizi. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunayo furaha kubwa sana uwepo wako hapa. Tunakushukuru sana sana kwa kutenga muda ili uweze kubariki matukio haya yote niliyoyataja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyokwisha kutambulisha Katibu Mkuu, Makusudi yaliyopo hapa yameshirikishwa mahususi kwa kutambua nafasi zao katika jamii, kwa maana watoa mada pamoja na washiriki wote na mchango walioutoa katika kuhakikisha bara la Afrika linakuwa huru. Hivyo bado makundi haya yanayo nafasi ya kufikisha ujumbe kwa umma wa Watanzania, wa Afrika na dunia nzima kuhusu kuenzi historia ya ukombozi iliyopo hapa nchini. Tunawashukuru kwa ushirikiano wenu katika hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kongamano hili litaendeshwa kwa mfumo wa majadiliano. Kutakuwa na mashuhuda wa harakati za ukombozi wa Afrika ambapo watatupa uzoefu wao. Kutakuwa kuna mada za kitaaluma za uhifadhi wa ukombozi huu. Kutakuwa kuna washiriki waliofanya kazi na wapigania uhuru wa Afrika na watatupa uzoefu wao. Kutakuwa kuna dokumentari ya urithi wa ukombozi wa Afrika uliopo nchini. Kutakuwa kuna ziara fupi ya maeneo ya urithi wa ukombozi. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kongamano hili litakamilika kwa kuwa na mikakati ya kitaifa ya kuenzi, kuhifadhi na kuendeleza historia na urithi wa ukombozi uliopo nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni rasmi wetu, kwa idhini yako naomba niseme kwa ufupi sana kuhusu umuhimu wa kongamano hili. Kongamano hili limelenga mambo makubwa mawili. Kwanza, kusherehekea, kuenzi, kulinda, kutangaza na kuendeleza miundombinu na historia ya kipekee ya harakati za ukombozi wa Afrika iliyopo nchini. Lakini pili, kuelimisha umma umuhimu wa kujikomboa kiuchumi na kifikra kupitia uhifadhi na utangazaji wa zao la utalii wa kiukombozi. Pia kuhamasisha jamii kuwa na utangamano wa kitaifa ambao huzaa uzalendo, mshikamano na upendo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hili kwa kutambua yale niliyoyataja mwanzoni, mchango wa nchi yetu kwenye political leadership ya kukomboa bara la Afrika, lakini sasa kwa uwekezaji mkubwa wa miradi ya kimkakati ya kuzidi kuweka mazingira mazuri ya nchi yetu kuhudumia nchi za bara la Afrika, na kwa maana hiyo tunachukua economic leadership. Tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Afrika Mashariki pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii katika kufungamanisha urithi huu pamoja na utalii, lakini pia kushirikisha serikali na nchi mbalimbali ndani ya Afrika ili na wao washirikiane na sisi katika kuhakikisha urithi huu unakuwa ni zawadi kwa Watanzania, lakini unakuwa ni zawadi kwa Afrika na utalii unakuwepo katika masuala ya urithi na ukombozi hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kongamano hili ni sehemu ya utekelezaji wa maazimio ya Umoja wa Afrika wa mwaka 2011 ya kuwa Tanzania iwe na makao makuu ya uhifadhi wa urithi wa ukombozi wa bara la Afrika ili urithi huo usipotee kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vijavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni rasmi wetu, ndo maana katika washiriki wa leo umeona kuna wanafunzi vijana wetu kutoka shule za msingi, shule za sekondari pamoja na vyuo. Hiyo ni sehemu ya kutekeleza kwa vitendo maelekezo ambayo mmetupatia kwamba somo la historia lihusishe pia historia na mchango wa nchi yetu katika kukomboa bara la Afrika. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba vijana wetu watatizama mbashara mada zitakazotolewa na baada ya hapa watakaporudi mashuleni na vyuoni, basi watatambua umuhimu wa somo la historia katika kuendeleza historia ya nchi yetu, lakini pia kujua thamani ya nchi yetu na mchango ulioitoa katika bara la Afrika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tunao shauku ya kusikiliza, hivyo naomba nisiwe na maneno mengi na nitumie nafasi hii kwa heshima na taazima kukuomba Mheshimiwa mgeni rasmi uweze kutuhutubia sisi tuliopo hapa pamoja na Watanzania wa Afrika na duniani kote, waweze kusikia yale ambayo umekuja kutuambia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taazima naomba nikukaribishe.
Makofi kwa waziri. Na